Gazeti la The Standard, prayers versus barazas as experts warn of economic turmoil. Skia, unaambiwa the country has slid back into the campaign period with rallies in the name of prayer meetings and public barazas. But parliamentary budget office economists say there's need to rethink the financial model adapted if money is to get into people's pockets or businesses return to profitability. Unaambiwa kwamba ni kama taifa limerudi kwenye swala zima la kupiga siasa. Taifa limerudi kwa siasa in the name of mikutano ya maombi pamoja na hizi barazas, eti kuangalia tunaendelea mbele kama taifa. Cha muhimu ni kwamba lazima viongozi waketi pamoja wajue ni vipi watasaidia taifa hili ili Wakenya waweze kupata maisha ya ubora zaidi, na zaidi ni kwamba biashara ziweze kuinuka tena. Katika ukurasa wa 4 na wa 5 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Experts warn of tough, tough times unless a treasury changes a track. Itakuwaje hii mikutano ya maombi na kadhalika ni kama haisaidii. Back to campaigns in the guise of prayer rallies and people forums. Unaambiwa kwamba watu sasa wanarudi kule kwa hiyo mikutano kwa maombi, lakini ni campaigns. Night of long knives, Jubilee to axe errant MPs. Skia. Katika ukurasa wa 14 gazeti la The Standard, kuna wale ambao shoka litawaangukia upande wa Jubilee. Kuna wale ambao wasipomakinika shoka litawaangukia. Calls for talks to address shortage of teachers for junior secondary pia ni taarifa ambazo zimechapishwa katika gazeti hili ukurasa wa 14. Unaambiwa kwamba walimu wa JSS hawajatosha. Kwa hiyo lazima serikali ifanye jambo la haraka sana kuhakikisha hawa walimu wanapatikana. Na katika ukurasa wa 3 ni kusherehekea tu Valentines, jamani. Lovers Day, from fruity to peachy red roses evoke love. Lakini unaambiwa si lazima awe ni mpenzi wako ama mchumba wako, hata rafiki yako wa karibu unaweza ukamsherehekea leo. Valentine's Day ni nini? Ni siku ya watu kupendana na kuonyeshana mapenzi. Si lazima iwe ni mpenzi wako, inaweza kawa ni wazazi, rafiki yako wa karibu. Usikwame.
Gazeti la Daily Nation, Killing Fields, hiyo ndio title, ukipenda ndio headline. President William Ruto orders KDF to join security operation. Wanaangazia kudorora kwa usalama katika eneo la bonde la Ufa. Kindiki declares part of 6 counties as disturbed and dangerous areas. Ukurasa wa 2 na 3. Hiki kitendawili cha majambazi na majangili wamefanya watoto wasomi, mauaji ya kina mama, watoto wasio na hatia, si vikosi vya usalama. Kulikoni? Ukurasa wa 2 na 3. Tutaangazia mengi kwenye kikao cha Jambo Kenya. Lakini ukurasa wa 7, Uhuru caught up in fierce fight for Jubilee Party. Wanasema kwamba ndani ya Jubilee kumepasuka kuwili. Kuna wale wanasema hatutambui Jubilee, sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali. Na mrengo mwingine unasema ukijaribu kufanya kazi na serikali tutakutimua. Ukurasa wa 7, soma mengi. Kuna viongozi wanaosema wao wanataka kufanya kazi na serikali. Ukurasa wa 8, it's a race against time to deliver textbooks to junior secondary learners. Schools in 20 counties have already been issued with the books, says KICD, with each student getting 12 for each of the core subject. Natumai Profesa Ong'ondo atatuambia vitabu ni kaunti ngapi hizo hazijapata. Manake tulijua kwamba vitabu vitakuwa vishafika kwenye shule zote vya junior, high school ama secondary ukipenda. Je, kulikoni kwamba kuna kaunti 20, karibu nusu? Ukurasa wa 8, soma mengi ndani ya Daily Nation. Na kwenye gazeti la Daily Nation, kwa wanaopenda historia, unamkumbuka Dr. Ouko. Leo ni miaka 33 tangu kifo cha aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni ama foreign affairs, Dr. Robert Ouko. Lakini kufikia leo haijajulikana nani walimuua ama nani alimuua.